Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Yaqulu haqqu subhana, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala ma'adha Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana 'indahu inna idhan ladhalimun. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahiba fillah, tuko katika aya ya 79 katika suratu Yusuf, katika taamulati yetu ya Qur'ani. Qala ma'adha Allah, Yusuf akasema tunaomba hifadhi ya Allah na himaya yake. Akasema an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda, tusiwe ni wenye kumchukua yeyote isipokuwa yule ambaye tuliipata kipimo chetu kwake. Inna idhan la dhalimun, kama vile ambavyo nyinyi mlivyokuwa mmeamua, kwani sisi tukifanya hayo ambayo mnataka tumchukue mengine asiyekuwa Binyamin, tutakuwa miongoni mwa muhesabiwa kuwa ni waonevu, tutakuwa tumekosea, tutakuwa tumemdhulumu. Kwa hiyo qala ma'adha Allah, akasema apishe mbali Allah subhanahu wa ta'ala, an nakhudha illa man wajadna mata'ana inda, kumshika yote yule isipokuwa tuliyemkuta na kile kitu chetu. Inna idhan la dhalimun, hivyo basi tutakuwa wenye kudhulumu ikiwa tutachukua hii habari mwingine alafu tumwache yule aliokuwa amedhulumu. Tunaona Nabii Allah Yusuf anataka kwa nguvu kumchukua kijana wake, ndugu yake, ili awe naye. Allah anatusimulia katika aya 80, falamma stayasu minhu khalasu najiya, walipokata tamaa naye wakaenda kando, najia, kunong'ona. Qala kabiruhum, mkubwa wao akasema, alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, je, hamjui ya kwamba baba yenu amechukua ahadi kwenu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, kuwa mtakuja naye, mtarudi naye huyu kijana. Maneno hayo wanasema alisema Binyamin. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo ikawa wanazozana baina ya wao ndugu wakinong'ona, sasa nani aende, nani atabakia? Ikawa mtihani mkubwa, na hii kutokamana na zile dhulma zao walizokuwa wakizifanya kwa Nabii Allah Yusuf. Kwa hiyo wakasema ahadi hii, qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, mmechukua ahadi kwenu kutoka kwa Allah. Kisha akasema wa min qablu ma farrattum fi Yusuf. Subhanallah. Na kabla ya hapo mlimkosa katika agano lenu juu ya Yusuf, manake mlisema uongo. La ilaha illa Allah. Mmoja yule kaka yao akasema falan abraha al-ardh hatta ya'dhana li abi, na huyu anasema alikuwa ni Lawi, basi mimi sitotoka nchi hii mpaka baba yangu anipe ruhusa au Allah anihukumie. Wa huwa khairul hakimin, na yeye ndiyo mbora wa mahakimu. Manake ili mradi mazungumzo yakaenda baina ya wao, wakawa wanagongana wao kwa wao, watoke wasitoke. Hapa manake Pale ambapo walipokuwa wamekata tamaa ya kukubali kwake matakwa yao Sayyidina Yusuf, walikaa kando na watu wakawa wanashauriana baina yao. Mkubwa wao akasema, je, hamjui kuwa baba yenu alichukua kwenu ahadi ya mkazo kwa mtamrudisha ndugu yenu Binyamin mpaka mshindwe? Na kabla tukio hilo mlifanya kasoro kuhusu Yusuf, mkamzunguka kinyume kwa khiana. Kwa hivyo na mimi sitaondoka kwenye ardhi hii ya Misri mpaka baba yangu aniamuru niondoke, au Mola wangu anihukumie niondoke na niweze kumchukua ndugu yangu. Na Allah ni mbora wa hukumu, ni mbora wanaohukumu, na ni mwadilifu zaidi wa wenye kutoa uamuzi baina ya watu. Hapa mambo yamepamba moto. Manake hapa Yakub anaumia mara mtoto wake Yusuf kapotea, Binyamini kachukuliwa, na watatu huyu kaka yao ambaye ni Lawi. Irji'u ila abikum faqulu ya abana inna ibnaka saraq wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Irji'u ila abikum, rudini nyinyi kwa baba yenu, na mkifika huko faqulu ya abana, mpeni habari yaliyojiri na mwambieni inna ibnaka sarak, mwanao Binyamini amejepa, ameiba. Wama shahidna illa bima alimna, na hatukushuhudia isipokuwa kwa lile ambalo tuna uhakika nalo. Wama kunna lilghaibi hafidhin, kwani tumekiona kipimo kwenye mzigo wake, hatukuwa na ujuzi wa ghaib kwa yeye ataiba tulipokuahidi kumrudisha. Hayo ni maneno wanazungumza wao sasa, yule awaambie babake, alafu wakaondoka naye Yusuf kijana, wakaenda naye. Yani hapa ilikuwa furaha kwa Sayyidina Yusuf, furaha kwa Binyamin, lakini akimwazia babake ile hali aliyokuwa nayo, alikuwa anakosa furaha na amani. Sayyidina Yusuf akamchukua ndugu yake, alafu na wale sasa wanarudi kwa baba yao, lakini wanarudi kwa baba yao ni mikono mitupu, hawana kipenzi chake Binyamin. Baada ya miaka basi, mnajua nini kilichoendelea ndugu zangu katika aya 82? Was'alil qaryata allati kunna fiha, waliporejea wakampa habari baba yao yaliyotokea, na wakamtaka ahakikishe yale aliyowaambia, wakisema was'alil qaryata allati kunna fiha, ewe baba we, waulize ewe baba yetu watu wa Misri na wale waliokuwa pamoja na sisi kwenye msafara tuliorudi nao, allati qabalna fiha, pamoja na sisi kwenye msafara tuliorudi nao. Wa inna lasadiqun, na sisi ni wa kweli kwa yale tuliokusimulia. Yakub kwanza alianguka akazimia, alianguka akazimia. Baada ya kuzimia, leo mnanichukulia na mwanangu huyu kipenzi changu ambaye ndo alikuwa akiniliwaza, mnaenda naye, mnajua hakuamini. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, akawambia bali nafsi zenu zinawaamrisha mabaya ndizo zilowapambia njama mlizozipanga kama mlivyomfanyia Yusuf. Fasabrun jamil, basi uvumilivu wangu ni uvumilivu mzuri usio na babaiko wala ulalamishi. Asallahu an yaatiani bihim jamia, asa yani huenda Allah akanirudishia wanangu watatu, Yusuf nduguye wa kwa baba na mama na ndugu yao mkubwa aliyebaki, yani Lawi aliyobaki nyuma kule kwa sababu ya ndugu yake. Allah anaweza akanirudishia. Angalia, innahu huwal alimul hakim, kwa sababu yeye ndio mjuzi wa haya wa hali yangu, anajua hali yangu, ndio mwenye hikma katika uendeshaji wa mambo yake. Angalia, halose hope, kapokea mtoto, manake watoto watatu hawajarudi, wamekwenda lakini bado hajarudi. Itakuwa sisi huwezi kujua kesho kuna neema gani, Huwezi kujua kuna khairi gani Mungu kakuwekea, lakini unatakiwa uwe na thiq billah. Ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun, ewe mwenye matatizo, hakika matatizo yako karibu atapata faraja. Allahu yuhdithu ba'da usrin maisara, Mwenyezi Mungu anakuambia baada uzito kuna wepesi, usivunjike moyo. Mwanadamu hata hali iwe vipi, idha raaita alhabl yashtad wa yankad, ukiona hali inazidi kuwa ngumu, fa'lam annahu sawfa yanqati, jua karibu kamba, ukiona inazidi kuwa ngumu, jua karibu itakatika. Mwanadamu katika maisha yake hafai kukata tamaa. Pesa zinakuja na kuondoka, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kukupa afya ma baadaha afya, hakuna afya baada yake kama afya itakayokukupa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishie khairi kama hizo. Tumwamini, thiq billah, kuwa na Allah hata ukiwa na hali gani, ukiwa na hali gani ngumu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akunyoshee mambo yako. Watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusuf, Yaqub akawapa mgongo na asishughulike nao, akiwa moyo wake umejaa ya asafa ala Yusuf. Anasema ewe hasara yangu juu ya Yusuf. Angalia, anamkumbuka Yusuf. Wabiyadhat ainahu min alhuzn, na macho yake yakawa meupe kwa kuondoka weusi wake, kwa masikitiko mengi moyoni mwake. Wa huwa kadhim, na moyo wake umejaa tele huzni, lakini alikuwa akificha sana. Na hizi ni katika sifa za watu wakubwa. Watu wakubwa hawadhihirishi huzuni zao mbele za watu. Yani unamuona anacheka tu, lakini kumbe anapitia mitihani mikubwa, anapitia balaa. Akawa anapitia mitihani mikubwa, lakini alikuwa ni mtu mkubwa Sayyidina Yaqub. Qalu tallahi taftau tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Huyu bwana alikuwa huzuni zake zilivyokuwa kubwa, lakini ameficha kwa sababu yake ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Sayyidina Yaqub anasema watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusuf wabiyaddat ainahu min alhuzni wa huwa kadhim. Yaqub akawapa mgongo na asishughulike nao, akiwa moyo wake umeingia dhiki kwa maneno aliyosema, na akasema ewe hasara yangu juu ya Yusuf. Wabiyaddat ainahu min alhuzni, na macho yake yakawa meupe kwa kuondokewa na ule weusi wake na masikitiko mengi moyoni mwake, amejaa tele huzuni, lakini alikuwa anaficha huzuni yake. Qalu tallah, wakasema tallahi taftau tadhkuru Yusuf, wale wanao wakasema tunaapa kwa Allah utaendelea kumkumbuka Yusuf na kuwa na huzuni nyingi juu yake, hatta takuna haradhan au takuna min alhaliki, mpaka ukaribie kuangamia au uangamie kiukweli. Basi mpunzishe nafsi yako, ipunzishe nafsi yako. Unalia nini kuhusu Yusuf? Yusuf hana thamani tena, Yusuf hayupo tena. Angalia, lakini Yaqub moyo wake ulikuwa unasema haiwezekani, Yusuf mazala hayun. Na hapa Sayyidina Jibril mara moja alimuona huyu Yaqub anamkimbilia Israil, anamwambia ewe Israil, mwanangu umemtoa roho au hujamtoa roho? Israeli anajibu anasema Yusuf hayuko katika ulimwengu wa maiti, na lau angekuwa maiti ningekueleza mimi. Angalia, ndio maana alikuwa hakubali kuwa mwanawe Yusuf amefariki. Basi aya zikaendelea, qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Qala innama ashku, Yakubu akasema kuwajibu wale watoto wake, simuonyeshi hamu yangu na masikitiko yangu, wa huzni ila Allah, isipokuwa peke yake Allah ndio mwenye kuondosha shida na matatizo. Nyinyi watoto kama mtaki kunielewa. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninayajua kuhusu rehma ya Allah na maliwazo yake mambo msiyoyajua, haya yataisha. Angalia, hizi ndo nyoyo Mwenyezi Mungu atupe Atujalie na sisi tuwe na yaqini na Allah kuliko yaqini na nafsi zetu, kuliko na yaqini na vitu vyetu, kuliko yaqini ya mambo yoyote ya kidunia. Basi maisha yakaendelea, lakini Yakub moyo wake unamwambia hapana, nenda kamtafute watoto wako watatu wote, nenda. Lakini haya tamalizia katika darsa inayokuja, inkana lilumri bakia. Je, watakwenda kumwangalia Yakub? Watoto wake atawatoa wakawaangalie Yusuf, Binyamin pamoja na Lawi? Inkana lilumri bakia. Tutaendelea darsa hii na aya hii tumekoma katika aya ya 87. Alhamdulillahi rabbil alamin.